Nje ya agano lako hakuna kitu. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa kwanza 31 anasema sisi tu viungo katika Kristo. Kama wewe ni mguu, ukifanya kazi ya mkono haihesabiki kwa Mungu. Kama wewe ni mkono, ukifanya kazi ya macho hauhesabiki kwa Mungu. Kwa kitu kinachohesabika ni kufanya kilicho agano lako na Mungu, halafu na kufanya vitu vingine. Ila ukifanya vitu vingine na agano lako na Mungu unapoteza muda. Huyu mwenzetu Ishmaeli alipopata watoto wengi, tumetaja katika watoto wangapi? 12. Kwa ufupi nyinyi mnasema ni dazani ya watoto. Dazani maana tunazungumzia 12, item 12. Tukisema amekuja na dazani moja, maana yake amekuja na vitu 10 na ngapi? 12. Sasa sikia, watoto hao wote wa Ishmaeli wote, ukisoma Biblia tayari historia yao imeshaishia hapo. Hakuna nguvu ya nini? Ya agano. Maanake wamezaliwa bila kuwa na nguvu ya nini? Ya agano. Sasa tuangalie kuzaliwa na kukua kwa Esau na Yakobo. Isaka baada ya kuwa na miaka 40 alimtwaa Rebeka binti, Mwanzo 25:20. Hapa tusome Mwanzo 25:20. Tunaenda kipengele cha tatu, kuzaliwa na kukua kwa Esau na Yakobo. Nazungumzia nguvu ya agano. Biblia inasema hivi: Isaka akawa mwenye miaka 40 alipomtoa Rebeka binti Bethueli Mshami na Padani ndugu wa Labani Mshami kuwa mke wake. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Mstari wa 22, watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Nataka uelewe nguvu ya agano la Mungu. Agano la Mungu ambalo tunaliona hapa, Isaka mamake Sara amekufa, babake Ibrahimu naye amefanya nini? Amekufa. Kwenye mstari tunasema kwamba kabla hajafa Ibrahimu alimkabidhi Isaka vitu vyote. Hakumkabidhi Ishmaeli vitu vyote, hakuwakabidhi watoto wa Ketura vitu vyote, alimkabidhi Isaka vitu vyote. Nazungumzia nguvu ya agano ndani ya maisha ya mtu, sio ndani ya maisha ya watu. Nguvu ya agano la Mungu ndani ya maisha ya mtu. Sasa hapa Isaka amemtwaa Rebeka akiwa na miaka 40. Alipomtwaa Rebeka akiwa na miaka 40, Rebeka alikuwa hazai. Isaka akaenda kumwita Bwana. Rebeka akapata mimba ya mapacha wangapi jamani? Wawili, yaani Esau pamoja na Yakobo. Naomba tuende sawa. Tuje kwa Sara. Tuelewane vizuri. Nguvu ya agano kwenye maisha ya mtu. Sara alikuwa hazai nini jamani? Mtoto. Hadi Ibrahimu akamwingilia naye kijakazi akapata mtoto. Maanake kwa ufupi Sara naye alikuwa ni tasa. Mungu akamjibu akampata Isaka. Twende sawa. Isaka akamtwaa Rebeka akiwa na miaka 40. Rebeka naye akawa nani? Tasa. Isaka akamwomba Mungu. Rebeka akapata nini? Mimba. Nguvu ya agano kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo Isaka alipatikana kiagano. Isaka naye anapata watoto Esau na Yakobo kiagano. Tuendelee. Biblia inasema hivi: alipopata mimba Rebeka, ile mimba ikawa imemtesa sana. Rebeka akasema hivi, ya nini kuishi kwa haya mateso? Kumbe wale watoto wanapigana tumboni. Kwa aliyekuwa anaumia ni Rebeka. Aliyekuwa amebeba agano ni Isaka aliyemwona nani? Rebeka. Rebeka akatamka akasema hivi, ya nini kuishi? Si bora nife? Kwa lugha nyepesi.
Si bora nipotee? Wewe uliyebeba agano ndiye unayejua thamani ya agano kuliko jirani yako uliyekaa naye. Aliyekuwa anajua thamani ya agano alikuwa ni Isaka, alikuwa amemwomba Mungu juu ya watoto wapate. Rebeka alikuwa anajuta kwa sababu wewe hajui agano lilikuwa linatembea kutoka kwa Ibrahim hadi kwa kina Isaka. Usilazimishe agano lako na Mungu lijulikane na mtu. Wewe ndio unayejua agano lako na Mungu. Ukikaa gizani kwenye agano ambalo umewekeana na Mungu, maisha yako yameshajaa giza. Yesu anasema alikuja kwetu kwa jinsi ya mwili na sisi tukauona utukufu wa Mungu. Yesu hakuja na utaratibu, alikuja kwa jinsi. Kwa jinsi. Sasa nataka niunganishe kitu kimoja. Yohana 3:16 inasema hivi, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu. Sasa ukirudi huko anaposema alikuja kwetu kwa jinsi ya mwili na sisi tukauona utukufu wa Mungu. Na ukiunganisha hii kitabu cha Yohana 3:16 kwa jinsi hii, kwa jinsi gani? Manake kwa namna. Manake anapozungumzia kwa jinsi hii ni sawa na kusema kwa namna hii. Au kwa lugha nyepesi anaweza kusema hivi, kwa njia hii. Kwa njia hii. Rebeka, ya nini kuishi? Ni bora nife. Lakini kwa sababu Rebeka naye alikuwa na ufunuo, akasema ngoja amuulize Bwana. Kwenye mstari wa 21 na wa 22 akasema hivi, 21 pale tukisoma anasema hivi, Isaka akamwomba Bwana, hivyo tayari tumeshasoma, lakini akasema hivi, watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema ikiwa ni hivi, kuishi kwa nifaa nini? Kuishi kwa faa nini? Yaani kwa ufupi, bora nife. Akaenda kumuuliza Bwana, ndicho kilichomuokoa Rebeka. Akaenda kumuuliza nani? Bwana. Bwana akamjibu akasema hivi, Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwamo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele, wakamwita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka, na mkono wake unamshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa watoto. Akakuwa. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda mnyama wa mwituni na kadhalika. Sasa hapa nataka tuangalie picha ya kuzaliwa kwa Esau na Yakobo. Sara alijibiwa maombi kwamba mataifa mawili yako yanashindana tumboni mwako. Sasa Rebeka alipoamua kwenda kumuuliza Bwana akapata amani. Agano, njia pekee agano ya kuishi kwa amani katikati ya mawimbi na vitu tofauti tofauti ni kumuuliza Bwana. Rebeka alipoenda akapata majibu. Sasa tukiendelea kusoma pale chini tutaona kwamba hawa watoto kuzaliwa kwao, Esau anatoka, Yakobo amemshika kisigino. Tayari mapambano yameshaanza kutoka tumboni. Naomba turudi kidogo. Yeremia sura ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza, kama mtu amepaona Yeremia sura ya kwanza, anze kusoma ule mstari wa 3. Yeremia 1 kuanzia mstari wa 3, ambapo Biblia inasema ya kwamba nalikujua tangu tumboni. Yeremia 1 kuanzia mstari wa 3, tuone namna ambavyo Mungu uumbaji sio wa nje. Watoto tunaowaona ni ulimwengu wa roho. Na hapo pia utapitia kwa muda wako kitabu cha Mwanzo. Watoto wanaanza kuzaliwa katika ulimwengu wa roho kabla hajawekwa tumboni. Yeremia 1:3 na kuendelea. Karibu.
Tena ilikuja siku za Yehoyakimu.
Wa Yuda hata mwisho wa mwaka wa 11 wa Sedekia mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, hata wakati ilipochukuliwa mateka Yerusalemu katika mwezi wa tano.
Ndiyo, ilipochukuliwa mateka Yerusalemu katika mwezi wa tano. Tuendelee.
Neno la Bwana lilimjia kusema,
Neno la Bwana likamjia Yeremia na kusema,
kabla sijakuumba katika tumbo
kabla sijakuumba katika tumbo
nalikujua,
nalikujua. Ishia kwanza. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Sasa nalikujua wapi? Wale ambao tulikuwa tunaenda pamoja katika kitabu cha Mwanzo, tunaona mtu alikuwa mtu kabla hajawa mtu katika utu unaoonekana kwa sasa kama mtu. Ndio maana kitabu cha Yohana 1 mstari wa kwanza hadi wa 3 tunaona Yesu alikuwepo tangu mwanzo na hakuna chochote ambacho kilifanyika pasipo yeye. Sasa hawa akina Esau walianza kujulikana kabla hawajawa akina Esau wanaoonekana. Tunapoimba wimbo kwamba ulinijua toka mbali, kujulikana na Mungu kutoka mbali kulikuwepo. Ndio maana Yesu alipokuwa anatoka anashushwa na kuja duniani kuja kupata mateso kwa ajili ya kuokoa walimwengu, angefika akajiunga kunywa kahawa na wengine, asingetimiza agano la Mungu. Alichokuwa anakikumbuka ni nini? Ni agano lake na Mungu. Yohana 4:34 anasema chakula changu ndicho nikitafanya mapenzi ya Mungu. Chakula cha mtakatifu wa Mungu sio huduma tunazofanya, sio kuhubiri, sio kuimba, ni kushikilia agano la Mungu katika kile unachokifanya. Kwa mfano, mimi nikihubiri nikaona nimemaliza kuhubiri, hakuna matokeo ya Mungu ambayo nitayapata isipokuwa kuhubiri kiagano, isipokuwa kuimba kiagano, isipokuwa kushauri kiagano, isipokuwa kutenda kiagano.